Mara baada ya kuwepo kwa malalamiko makubwa ambayo yanawashutumu waamuzi wa kike wa NBC Premier League kwa maana ya ligi ya wanaume hapa Tanzania, Jemedari Said ambaye ni mchambuzi wa soka la Tanzania anasema ligi zetu zinachezeshwa na waamuzi wasio na sifa ama vigezo. Hizi beji za FIFA waamuzi wetu wa kike na wa kiume wanapewa na FIFA kupitia CAF. Ukiwa mwamuzi mwenye beji ya FIFA basi unakuwa mwamuzi wa kimataifa na unachezesha mashindano ya kimataifa ya vilabu na timu za taifa kwa ngazi ya CAF na FIFA. Utaratibu ni kwamba mwamuzi wa kike ili achezeshe mashindano ya wanaume inabidi afanye mitihani ya utimamu wa mwili ya wanaume, physical fitness test, na kufaulu kwa viwango vya wanaume. Kama ukifanya na ukafeli hufai kuchezesha mechi za wanaume. Hakuna mwamuzi wa kike nchini ambaye amewahi kwenda kuchezesha mechi za wanaume kwa kupangiwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa maana ya CAF au FIFA. Kwa kuwa hawana vigezo vya kuchezesha mechi za wanaume na beji walizonazo ni kwa ajili ya kuchezesha wanawake wenzao tu. Kwa nini hapa Tanzania tunawapa mechi za wanaume ili hali hawafanyi mitihani ya utimamu wa mwili ya wanaume na kufaulu? Kati ya CAF, FIFA na TFF ni kipi bora na nani mweledi? Tunawaita wa kimataifa wana beji za FIFA kwa kuwa FIFA wabora. Kwa nini wao hawapangii mechi za wanaume? Wanajua hawana sifa, period. Tuache ujinga wa kuzungumzia mambo ya jinsia kwenye vigezo. Wanapaswa kuwa na vigezo kuchezesha mechi za wanaume, full stop. Leo Jonusia Rukyaa na Esther Adalbert wanachezesha ligi ya wanaume hapa Tanzania ili hali fitness test yao ya FIFA kwa wanawake tu wamefeli. Nchi hii ina mambo mengi ya hovyo. Mwambieni rais wa maisha kwamba haya mambo yanamharibia sana, wala sio video tunazoposti. Waamuzi wanalalamikwa kutengwa na wanapangwa watu wasio na sifa. Hii ni aibu sio tu kwa TFF na rais wa maisha, bali kwa kamati ya waamuzi ambayo ni kitaalamu inaangalia wajumbe wa kamati hapa chini: Nasr Hamdun, chairman wa former FIFA referee, Charles Ndangala, secretary former FIFA referee, Victor Mwandike, member and former FIFA referee, Cosmo Isalo Chacha, member and former FIFA referee, Kudra Omari, member and former FIFA referee. Kamati hii ya wataalamu wanatia aibu taaluma yao kwa kuacha kushauri juu ya jambo hili ambalo linatafuna weledi wao. Waamuzi wa kike wachezeshe, ila wakizi vigezo hakuna namna, wakafanye mitihani ya wanaume na kufaulu. Kama mitihani ya wanawake wao tu wamefeli, inakuwaje wanachezesha ligi ya wanaume hapa Tanzania? Mwambieni rais wenu wa maisha anajiharibia yeye mwenyewe. Sio tu kwamba sisi tunaposti video kwa sababu ya kwamba hatuwapendi hao waamuzi wa kike, bali wafuate taratibu na vigezo kama ambavyo FIFA wenyewe hawajawahi kumpangia mwamuzi wa kike kwenda kuchezesha mechi ya wanaume, kwa sababu wanajua makosa yao na wanajua hawajakizi vigezo, period. Ni Bini Kazumali Mtipa Jemedari Saidi akifunguka hayo kuhusiana na sakata ambalo limetrendi katika mitandao ya kijamii likiwahusisha waamuzi wa kike kushindwa kuhimili katika michuano ambayo inahusu ligi ya wanaume kwa maana NBC. Makosa yanakuwa mengi, wanadada ama waamuzi wa kike wanashindwa kung'amua vyema matukio ambayo yanakuta yanajiri ndani ya dakika 90. Nini maoni yako? Unamuunga Jemedari Saidi mkono au